Okay. Huku taifa linapokaribia uchaguzi mkuu mnamo Agosti 8, shirika la Benki ya Kenya almaarufu Kenya Bankers Association limetia mkataba na shirika la Kenya Community Development Foundation ili kupiga jeki vuguvugu la Mkenya Daima ili kuhubiri amani na kuwahusisha vijana walio kwenye makundi ya kibiashara kwa kuwapa mikopo ya kuendeleza biashara zao ili wasitumike visivyo na wanasiasa kwa nia ya kuzua vurugu wakati na baada ya uchaguzi mkuu ujao.
So that you are contributing towards giving a reason not to be used. You know who uses them. I won't mention them. Not to be used by those people, so that they have a reason to live, to earn a bread legitimately, and to rise up every day and do something useful. This is what we are talking about.
Akizungumza katika warsha na wanahabari wakati wa kutoa hundi ya fedha milioni 4 taslimu kwa shirika la KCDF, mkurugenzi mkuu wa KCDF Bi Janet Mawio amewataka vijana kujishughulisha na biashara ambazo zitawanufaisha maisha yao, akisema kwamba taifa la Kenya sharti libaki imara na thabiti hata baada ya uchaguzi mkuu.
Organizations who want to put up a particular, maybe a library, and when we put something, we put forward some money so as a way of encouraging and incentivizing what they are giving. So this is continuing work. We don't rise up because there are elections. We are an ongoing concern, and we are constantly having new partnerships and new people coming on board. And sometimes when they come on board, they have a particular area of interest. In this particular case, these are people who have become conscious of the need to really invest in the young people. So that's how this kind of collaboration comes up. And we have time to speak with a lot of companies who are trying to figure out how can we do effective CSI. That's also one of the things that we do. We are extremely Kenyan, and that's why we believe Kenyans need to be part of solving our problems. Elections are here as an ongoing concern. We can't just rise up now, but it is important. Anytime you realize there's a problem and you can do something, don't say it is too late. It is never late. And so we believe it is not late for us to make sure our country has peaceful elections. This one more time.
Kisiasa pia, maybe ni siasa, is that the truth of the matter is that violence is instigated. Si kitu, it's planned. So that's why I think the Mkenya Daima initiative took upon itself kwenda kuambia my leaders, yeah, ni sign up as a pledge that you will keep peace. Because most of the time we say that young people ni watu tu wanatembeanga tu wakitafuta noma, una get? The truth of the matter, we don't just walk around kutafuta msee kuna noma. We actually want to be part of something. But we know that there are certain individuals. We know that there are certain individuals that they use our availability, unaona, to their own personal gain. And it's deliberate for us to not have anything as young people to do so that they can use us when they need. So hiyo ni my opinion and political. But the truth of the matter is that iwe ni changamoto kwa mtu yote. Next time iwe ni wajoin hii train, unaona, ku make sure that tumereach kila pahali yani. Nashukuru.
Aidha, mkopo huu unalenga maksusi vijana walio na maono ya ujasiriamali wenye malengo ya kuwa viongozi ambao wataleta mtazamo mpya na wenye uwezo wa kutoa shinikizo katika jamii. Kwa upande wake, mwanamuziki Juliani ameunga mkono mpango huu akisema kuwa linatoa mwelekezo mwema kwa vijana nchini na kuwataka wengi vijana kuuzingatia mpango huu. Kupitia mradi huu, KCDF linatoa uhamasisho wa kifedha kwa vijana walio na ndoto za kujinasua kutoka lindi la ukosefu wa pesa, mpango ambao utalenga vijana katika mitaa ya Huruma, Kariobangi mjini Nairobi na mitaa ya Kisauni mjini Mombasa. Vijana hao watakuzwa na kufunzwa masala yanayohusiana na ndogo ndogo za fedha almaarufu microfinance na miradi kadhaa ambayo yatapendekezwa kwao na shirika la KCDF.
One person is one too many. So if itasaidia watu wa Dandora, watu wa Kibera, watu wa Huruma, huyu kijana mmoja, as much as we like to see other people who are not wamejasaidiwa, let's also celebrate ule mmoja ama ule wao wawili wamesaidiwa. Unaona, because But also I think when Kenyan Bankers Association did is that ni kama take hiyo step kuonyesha watu pia nyinyi you can join. So we can do ndio, we can do Huruma, but pia nyinyi mnaweza tusaidia tufanye hizo places zingine. Na Janet venye amesema wako kila pahali. So ni octopus, una get? So octopus inamaanisha wanaweza weka mguu yako. So but ni iwe changamoto kwa Wakenya wengine, individuals, institutions, waongeze pia 4 milioni yao alafu iwe saidie hiyo Baringo.
Nikiripoti kutoka Nairobi, jina langu ni Wycliffe Siko.